Huyu hapa ndo mume wangu Baba Kerubi.
Dickson, bado uko hai?
Mom.
Evans, umenileta kwa huyu?
Bibi.
Amka twende.
Bibi, kwani kuna nini?
Tuondoke. Twende nyumbani, nimekwambia twende. Twende, enuka.
Mama, kwani kuna nini mama? Mama. Dickson. Gabriel. Mume wangu, mbona sielewi? Sielewi.
Mama, ni nini? Nini kinachoendelea humu ndani? Mbona hivyo? Why?
Ruby, I know nothing. Sielewi chochote. Hebu subiri kwanza. Dogo. Ni nini kinachoendelea?
Mama Ruby, hata mimi sielewi kinachoendelea. Nahisi yule mwanamke amenifananisha tu.
Kuna kitu unajaribu kunificha. Yaani mtu atoke huko from nowhere akufananishe. Kashindwa kufananisha na watu wengine. Mtu mwenye akili zake timamu. No. Hebu kuwa mkweli. Please.
Sasa nikufiche ili iweje? Na nikufiche kwa faida ya nani, Mama Ruby? Nimeshasema inawezekana huyu bibi kizee kuna namna tu amezeeka vibaya. Kanifananisha na mtu tu kwa mtaani. Unataka nikuelezeje ili uweze kuamini?
Yaani kukufananisha tu. Wewe uko wangapi mtaani, yani hawezi mpaka akufananishe wewe? Ha? Hivi naingia akilini kweli? Hebu kuwa mwazi bwana.
Nimeshasema huyu mwanamke amenifananisha. Hata ukisikia tu majina yake, Nixon, Dickson, Nixon, Dickson na Gabriel wapi na wapi? Yaani hayo majina tu anavyoniita inatosha kabisa kukuonyesha kwamba kanifananisha. Mimi huyu mwanamke kanifananisha mke wangu. Sina namna nyingine ya kuweza kukufanya uamini. Au unataka nifanye nini sasa ili uamini?
Gabriel, ni bora ungekuwa mwazi. Usijaribu kunificha chochote. Hii ndio nafasi yako ya kuzungumza. Ila labda nikwambie tu, siku yoyote nikigundua labda kuna jambo lolote, sitakusamehe na wala sitakuonea huruma.
Bibi, mbona sikuelewi? Kuna nini kwani? Kwa sababu tangu tunatoka kule njia nzima hausemi kitu. Hebu niambie basi na mimi nielewe nini ambacho kinaendelea hapa.
Bado mapema sana. Muda ukifika utajua kila kitu.
Ah, bibi, namuhitaji sana Ruby. Sasa kwa hili ambalo linaendelea hapa linaanza kunitia hofu. Naziona dalili ambazo sio njema kabisa.
Kwani yule binti na yule baba anamuhitaji yule?
Si nilikwambia Ruby yeye na wazazi wake wote wawili. Yule pale alitambulisha ndiye mama yake, na yule ambaye alitoka pale ndiye baba yake mzazi.
Kama hili unaoongea lina ukweli ndani yake, basi sitisha kabisa mahusiano na yule binti kuanzia sasa hivi. Na kama kuna kosa lolote ulishawahi kufanya, basi usilirudie. Kuwa na mahusiano na yule msichana.
Bibi, wewe una usingizi? Tukutafutie chai au kahawa? Kwa sababu vitu unavyoviongea hapa sivielewi kabisa. Nini ambacho unajaribu kumaanisha?
Mke wangu, naona sasa umeanza ile mambo yako ya kunitishia tishia amani. Eh? Kuninyima furaha, unifanye hapa nyumbani nione sio sehemu ya mimi kukaa nikawa salama. Nisifurahie kuwa nyumbani, si ndio? Unanifanya niwe mtumwa nyumbani kwangu. Usinitishie mke wangu, usinitishie. Sitaki matatizo na wewe. Niache nifanye kazi zangu kwa amani, nifanye mambo yangu kwa amani, maisha yetu yaendelee vizuri. Ila isiwe neno, hata hilo nitalifanyia kazi. Mama Ruby, uwe na siku njema na kazi njema pia.
Ehe.
Evans, naongea kama bibi yako na kama mama yako. Ninachokiongea hapa naamaanisha.
Sasa bibi, Unachokiongea ndio unachokimaanisha, ni mwache Ruby. Maana yake halisi hapo ni ipi?
Nikikutazama Evans, wewe ndio pekee uliyebakia wa kunipa faraja baada ya kifo cha mama yako. Mimi na marehemu babu yako mzee Jonas tulijaliwa kupata mtoto mmoja tu wa kike ambaye ndio mama yako. Mama yako alipofikisha umri wa miaka 5, babu yako alifariki na kuniacha mjane na mtoto mmoja ambaye ndio mama yako. Ni kweli mimi na marehemu babu yako tulitamani mtoto wetu wa kwanza awe wa kiume ili aweze kuja kutusaidia. Na hii haimaanishi kwamba hatukumtaka mama yako alipokuwa mdogo. Lakini baada ya kifo cha baba yake nilikuwa na matumaini makubwa sana na mama yako. Shuleni alikuwa na akili sana. Hata kazi za nyumbani alisaidia bila kuwa na manunguniko yoyote. Mungu wangu, sijui mkosi gani uliingia kwenye familia yangu. Mwanangu mpendwa Paulina akashika ujauzito akiwa kidato cha 3. Na huyo kijana aliyompatia ujauzito alikimbia. Polisi wamemtafuta bila mafanikio. Sintokaa nisahau kama mama yako Paulina aliposhikwa uchungu wa kujifungua Akiwa bado binti mdogo mwenye miaka 17, tukampeleka hospitali. Kutokana na umri wake alishindwa kustahimili uchungu. Daktari akaniambia mtoto yupo salama, lakini mama yake amepoteza maisha. Evans mjukuu wangu, kitu pekee kilichobaki kama ukumbusho kwangu ni wewe. Leo baada ya miaka mingi nakutana na mtu aliyesababisha umauti wa binti yangu.
Rubina, kwani wale ni kina nani?
Dadi, wale ni wageni ambao nilitaka kuwatambulisha.
Oh. Kwa hiyo yule kijana mama yake ni yule bibi?
Hapana, yule sio mamake mzazi. Yule ni bibi yake mlezi. Kwa maelezo ya Evans alivyoniambia, yeye wazazi hana.
Usijali mwanangu. Ila naona yule bibi kuna namna tu amenifananisha na mtu fulani. Lakini usijali hilo. Nakwenda kazini kumalizia majukumu yangu mara moja. Nikirudi tutaweka kila kitu sawa. Sawa binti yangu? Usijali. Okay?
Okay, Dad.
Have a nice time.
Okay, bye bye.
Evans mjukuu wangu, yule ndio baba yako mzazi.
Naona bibi. Haiwezekani bibi. Yule hawezi kuwa baba yangu mimi. Rubina ni mwanamke wa ndoto zangu bibi. Yule hawezi kuwa baba yangu mimi. Hayuko mwanaume ambaye atakuja kutokea maishani mwangu mimi nikamuita baba. Wewe ndiye mama, wewe ndiye baba kwenye maisha yangu bibi. Yule hawezi kuwa baba yangu mimi.
Yule binti ni mdogo wako, haifai kuwa mke wako Evans. Paulina mwanangu, ungeamka uyaone haya. Kwa nini Mungu umearuhusu haya?